Na methali ya Kiarabu inasema la tanzur ila man qala wanzur ila ma qala. La tanzur ila man qala wanzur ila ma qala. Usitizame nani kasema, tizama nini kasema. Don't look to whom said, look to which said. Usitizame nani kasema, tizama nini kasema, kinaingia akilini cha maana ndicho basi, usijali. Tabia hii ikaionyesha waziwazi Nabii Suleimani alayhi salam aliposikia habari za nani? Mdudu chungu. Qalat namlatun ya ayyatuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junudu wa hum la yashurun fatabassama dhahika min qawliha wa qala rabbi awzi'ni. Kazingatia kauli ya mdudu chungu, hakutizama nani kasema. Kisa mie Suleimani na mamlaka yangu haya visisimizi tu hivi, wala si watu. Umenifahamu? Na jengine akamsikiliza Hudhud. Na Nabii Suleimani alikuwa mfalme mkubwa, hajapata kutokea kama yeye katika dunia hii mpaka leo. Mamlaka yake na nguvu yake. Wahushira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi wat tayri fahum yuzaun. Nani ameweza kuwa na jeshi la binadamu, majini na ndege kwa wakati mmoja? Lakini kasikiliza maneno ya mdudu chungu sisimizi, kasikiliza maneno ya Hudhud, viumbe dhaifu kabisa. Hakuwatizama waliosema, katizama walicho kisema. Na hili ndio tatizo letu katika dunia leo. Sasa hivi watu hawataki kusikiliza busara, hasa ikitoka kwa mtu mdogo au mnyonge. Atanambia nini mie yule? Atanifundisha jambo mie yule? Sasa hayo ndio mashaka yetu. Haya, twendeni. Qalu, wakasema lau shaa rabbuna, angetaka Mola wetu kutuonya kama unavyotuonya wewe, basi la anzala malaikatan, angeshusha malaika. Tena nasisitiza neno malaikatan katika matumizi ya Qur'ani inaonekana ni malaika zaidi ya mmoja, sio malaika mmoja. Malakun ndo anakuwa mmoja. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, au jaa ma'ahu malakun, au angekuja pamoja naye malaika. Malak ndio mmoja, malaika wanakuwa wengi. Na ndio maana tunaambiwa pale amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi. Wengi wale, sio mmoja. Kila mmoja akamwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake. Sio malaika mmoja. Malaika ikija kwa tee katika fasaha ya Qur'ani na Kiarabu maana yake wengi. Kwa hivyo Mungu angetuletea malaika hapa kibao, anakuja yeye, sikiliza, Mungu anasema hivi, si alikwambia Jibril, mimi Israfili nakueleza. Mwambie na Israeli aje aseme, na Mikaili naye aje aseme, na Munkar wa Nakiri waje watuambie habari za makaburini. Mmejipanga vipi kututesa makaburini? Iwe hivi. Yaani malaika waache majukumu yao waliopangiwa na Mwenyezi Mungu, waje wafanye kazi sasa ya kutoa mawaidha hapa duniani. Ukifahamu tafsiri kwa undani utauona upumbavu wao, utauona ufedhuli wao, utakiona kiburi chao. Mwenyezi Mungu angetuteremshia mimalaika hapa kibao, ikawa kama askari wa mgambo wanatembea na marungu, we usali haya msikitini, mimi malaika Israfili mbio. Iwe namna hii. Wanataka kuleta mambo ya ajabu ajabu, eh? La anzala malaikatan, angeshusha mimalaika hapa. Fa inna, basi hakika sisi, bima, kwa kile ambacho ursiltum bihi, mmetumwa nacho nyinyi, kafiruna, tunapinga, hatutaki. Vinyangarikata tu nyinyi watu bwana, hatutaki. Umeona Qur'ani inapozungumza kwa uzito wa maudhui. Sasa unamkuta mtu anasema Inna fa inna bima ursiltum bihi, basi hakika sisi kwa kile ambacho mmetumwa nacho kafiruna, tumepinga dhahiri. Wewe maneno mazito namna hii unakwenda nayo wewe, utafikiri kigoma cha msondo. Ndio maana unaweza kukuta mtu elimu yake ndogo, lakini akawa Qur'ani anaisemea vizuri, watu wakamsikiliza yule mwenye elimu ndogo pale anapoisemea vizuri Qur'ani, kuliko mtu aliyokuwa na elimu kama mbirimbi imezaa mpaka kwenye shina, au amsikilize, kwa sababu anamuona hayuko serious. Ile Qur'ani haifanyi kazi na nafsi yake, hendi nayo, anasimulia tu kama bashrafu hivi ya tarabu ya Malindi. Mwenyezi Mungu inshallah atusame tunapokosea na atuwezeshe tunapopatia, akatulipe thawabu kede kede inshallah. Basi la anzala malaika, angeteremsha malaika chungu nzima kuja kutufanyia kazi hiyo. Fa inna, hakika sisi, bima ursiltum bi, kwa mlotumwa nayo, kafiruna, hatuyataki, tumeyapinga. Mpaka Mungu alete malaika. Wanaweka vikwazo, wanaweka kauzibe, maneno ya kibongo, wanaweka kauzibe, hawataki. Basi Mwenyezi Mungu anasema hivyo ndivyo walivyojibu, na hajataka kuleta maneno kila moja walolisema, kachukua tu maudhui jinsi walivyoupokea ujumbe uliopelekwa na ufedhuli uliotoa mzito. Kwa hivyo kuna tukienda kwenye details tena kitendo na maneno moja moja walioyafanya, tutapata uwanja mpana zaidi, lakini tufahamu tu waliukabili ujumbe wa mitume wao kwa namna hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema matokeo ni nini? Fa amma adun fastakbaru, ama watu wa Adi wakajiona wakubwa, fil ardhi, katika nchi yao, katika dunia, bighairi alhaqi, tena pasina haki yoyote. Wao wakubwa, nabii yule aliyeletwa kwao Hudi ni kinyangarikata tu mdogo, hawezi kuambia lolote. Istakbaru ay raau anfusahum kubara, wakaziona nafsi zao ni kubwa sana, hawawezi kusemeshwa na kinyangarikata kidogo kama kile. Ndio maana istakbar, raa nafsahu kabira, kaiona nafsi yake kubwa. Istakbaru, wakajiona wakubwa wao, Mungu awasemeshe kwa malaika, sio kwa binadamu. Tena bighairi alhaqi, pasina haki. Angalau wangekuwa wana hoja ya kwamba sisi wakubwa tumedharauliwa, kama vile wameletewa nyoka hivi, wameletewa mbwa kuja kuwapa mawaidha, wow, wow, wow. Haya, kad qamat as-salah, wow, wow. Waseme Mungu bwana usitudharau, huyu mbwa bwana mmweka tunamfuga sie, alafu atupe mawaidha vipi bwana, angalau ungeleta binadamu hapa, wangekuwa na haki kidogo. Wameletewa mtu kama wao yake, mwenye tabia njema, utu, ustaarabu. Hawakuwa na haki ya kufanya kiburi. Tumefahamiana vizuri hapa? Ni sawa sana, kuna mtu mzima kakaa barazani, na ni baraza ambayo pengine nyumba bado inajengwa na nini, alafu wewe unakituma kitoto kidogo kimetoka chuoni, wewe mtoto unapita pale, mwambie yule mzee aondoke haraka pale. Ile mtoto anakuja, babu, unaambiwa uondoke hapo haraka sana. Anaweza kusema huwezi kunifukuza wewe mtoto mdogo tu. Eh? Kapa istakbara bighairi nini? Hapa bila haki. Hapa kafanya kiburi kwa haki. Lakini anatoka mtu mzima, mzee, salamu alaykum, habari za siku bwana. Pole na kuchoka bwana. Eh bwana, hii nyumba inafanywa matengenezo kidogo hapa, baraza hii haijakauka na nini, tunakuomba utupishe. Barabara, asante sana. Ataondoka. Sikapelekewa mtu anayefanana na yeye kumwambia. Sasa hawa mitume wamepelekwa wanafanana na watu kwenda kusema kiburi cha nini? Bighairi haki. Mungu hakuwadharau ati alipowapelekea mtu kama wao. Lakini wakasema abasharun minna nattabi'u, mtu katika sisi tumfate. In anta illa basharun mithluna, wewe si lolote isipokuwa ni mtu kama sisi. Sasa mtu kama nyinyi ndio ana tatizo gani? Kwani ulitaka iwe vipi we? Aje mtu si kama wewe? Aje mtu ana mikono saba? Aje mtu ana pembe za macho? Ulitaka iwe vipi kuja kukuonya? Basi bighairi alhaqi, wakafanya kiburi pasi na haki yoyote. Waqalu, na wakasema kwa kutamba, man ashaddu minna quwwa, nani zaidi kuliko sisi kwa nguvu? Nani? Dunia yote natambua kuwa sisi tuna nguvu.
Tumeyachonga majabali tukatengeneza maghorofa, na mpaka leo alama hizo zipo. Jabu sakhra bilwadi, wameyachonga majabali wakafanya maghorofa. Nani ana nguvu kuliko sisi? Kwa hivyo kwa wakati ule ilikuwa dunia inawaogopa, walikuwa na teknolojia kubwa ya kutoboa majabali, wakafanya ukumbi, wakafanya vyumba, wakafanya vyoo, wakafanya jiko kwenye majabali. Man ashaddu minna quwwa, nani kuliko sisi mwenye nguvu? Watu wote wanatuogopa, wakipita kwetu mchecheto mtupu. Sisi si wa kuletewa mtu kama sisi, alete malaika Mungu kama anataka, tutamsikiliza. Kwa hawa umeona balaa. Man ashaddu minna quwwa, nani kuliko sisi kwa nguvu? Nani kuliko sisi kwa nguvu? Mwenyezi Mungu anasema kwa lugha nyepesi, si ya kifedhuli, awalam yarau, je, ndo hawajaona anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu alladhi khalaqahum, ambaye yeye kawaumba wao, huwa ashaddu minhum quwwa, kuwa yeye ni zaidi kuliko wao kwa nguvu. Hili hawakuliona wao, busara zao zote hizo hawakuona kuwa yule aliyewaumba wao wakapata hizo nguvu za kuchonga majabali, wakatengeneza majumba kwenye mawe, ndo ana nguvu kuliko wao, na ndo katuma huyu. Hawakuona? Kiburi kinatia upofu. Siku zote mtu akijiona mkubwa, basi anaweza kumdharau mkubwa kuliko yeye. Na ndio maana zamani unalelewa, ukianza kuchelewa kurudi, baba akwambia, unataka kutupanda kichwani eh? Umekuwa mtu mzima eh? Umekuwa mkubwa eh? Anakutanabaisha kwamba bado, pamoja na kwamba ushajiona una sauti gonda sasa, baba vipi, lakini bado mdogo, umezaliwa, wako wakubwa kuliko wewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema awalam yarau, ndo hawajaona anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu alladhi khalaqahum, ambaye kawaumba wao, huwa yeye ashaddu minhum, zaidi kuliko wao, quwwatan, kwa nguvu, na yeye ndo alomtuma huyu nabii. Vipi tena wanafanya kiburi? Ukimfanyia kiburi aliyetumwa, manake umemfanyia kiburi aliyemtuma, kwa sababu mjumbe hauawi. Ndio maana walipopeleka barua kwa wafalme za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mfalme aliyeichana barua ya Mtume hakumdharau huyu mjumbe aliyepeleka, kamdharau aliyemtuma kumpa ile barua, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alipopewa taarifa akasema, kama alivyoichana barua hii, Mwenyezi Mungu nakuomba uchane chane ufalme wake, na ukachanika chanika. Kwa hivyo ukimdharau aliyetumwa, maanake umemdharau aliye nani? Aliyemtuma. Mwenyezi Mungu ni mno zaidi kuliko wako nguvu.